Wini mahesabu yetu.
Kamkumbe hujui nini cha kufanya. Mimi sina kujibu, weka Mkumbe ndio maana kujibu.
Nisikilize David Pasco. Friji bovu, sikiliza, nisikilize mimi Friji bovu nikujibu.
Fumau, zungumzia basi
Huwezi kusema mimi nimekamatwa, yani nakamatwaje
Subiri.
performance ya mechi hii hapa.
na mtu hajashinda?
Subiri dede, subiri kwanza.
Dakika 90 namna ambavyo umeona.
Ngoja kwanza.
Performance dakika zote 90.
Nyie msikurupuke. Sisi tumecheza kibingwa.
Ndio.
Subiri kwanza. Unachokitaka nitakujibu, lakini nakuelekeza mpira.
Ndio, mimi
Sisi tumecheza kibingwa. Sisi tunaongoza ligi kwa alama 5 mbele ya Simba ambaye ndio mpinzani wetu.
kibingwa ndio inakuwaje?
Yaani kibingwa maana yake sasa kimahesabu.
Yani sipungui zaidi pale pale pale.
Unapotaka sisi tunacheza ligi ili sisi tuwe mabingwa.
Yani sipungui kama nikikosa kupungua naongezeka.
Yaani leo kwenye timu yetu sisi tumemkosa playmaker wetu wa maana
Nimewini. Nimekuja na pointi zangu 5.
Leo Yanga wazidi wapi?
Pacome Peodoh Zouzoua hakuwepo.
Amewazidi au hajawazidi?
Hakuna alipotuzidi
Simba pale, wewe Simba amembakisha nani nje ambaye hajakuwepo, labda waweze wakajilaumu.
kwa mechi wote.
Na wote wamemaliza.
Mimi sina Pacome Zouzoua ndani.
Sisi tumemkosa Pacome ndani, mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu.
Performance za wachezaji wao hasa wa dirisha dogo.
Godi Yanga.
Loemba, Anset Aula pamoja na
Wale wote matimu Aula kacheza na Israel Mwenda kafanya nini?
Kawaida kama hajafurukuta hamna mchezaji wa maana.
Yaani wewe una tiba unaenda unarudi ukipiga senga ndio umewin.
Libasse.
Ah, ndio nini?
Kamkumbe kamkumbe
Kamkumbe sikajaliwa dribble.
Godi Yanga.
Ah,
Tazama mechi dakika 90.
zote.
huyo kamkumbe kajaliwa dribbling.
Matokeo ya leo. Sumau.
Nani Libasse
Dribbling kaka, bora acheze Chasambi. Nimemwambia ukweli Chasambi, nikamwambia kaka, hawakupigii kelele, wewe unajua kuliko Libasse.
Godi Yanga. Mmeridhika na matokeo?
Safi kabisa.
Na leo hamna shahidi.
Buba na Okero viwango vyao.
Leo hamna shahidi.
Buba na Okero.
Wale hujaona walivyocheza.
Performance nzuri.
Walivyocheza wao na walivyocheza kina Libasse, nani wamewin?
Mimi nimeona wamecheza kiwango chini kabisa.
Wale wacheza wameshinda.
Walivyocheza Kongo cha juu wamepata goli. Wameshinda. Walicheza Kongo cha juu wameshinda.
Wale kiwango kikubwa.
Kipa kasevu.
Sasa si ndio ndio maana man of the match.
Basi tulia. Ndio kipa ubora wetu. Wewe kipa wako bisi yule. Ana bahati Susu hayupo.
Kipa nani?
Kipa bonge Kobisi, kipa wa Simba Kobisi.
Kwa hiyo godi matokeo fair, mmeridhika.
Kwa maana Yanga kosekana Pacome tu
Nini?
Matokeo fair, mmeridhika.
matokeo.
Yaani kwa nikwambie kitu kimoja.
Football twende football.
Kifootball mimi mpaka sasa hivi nimeridhika kwa sababu mimi Yanga nacheza ili iwe champion wa ligi kuu.
Ndio.
Kabisa.
Na ndio tunacho enjoy. Kama kumfunga Simba shamfunga mara 6 mfululizo mpaka sasa hivi hajatugusa. Tushapiga mara 6.
Sasa
Hajagusa na hii mechi ya 7. Simba na mechi 7 mfululizo na Yanga hajui matokeo.
hajashinda.
Si umenielewa? Sisi mwalimu wetu kacheza kibingwa. Tuna alama 5. Kama tunaweza kumfunga tumfunge. Ikishindikana pata sare, uendelee kuongoza ligi uchukue ubingwa wako kiwepesi.
Na ndio alichokifanya.
Niambie nani?
Mnyama katoka Guantanamo.
Tulia, mbona unaanza mnyama katoka Guantanamo kashinda?
Afu mbona unalazimisha aonekane amewini?
Si msema Guantanamo.
Godi Yanga.
Oya, wewe unajua utapasuka.
Wewe Musa Dede. Isa Dede, mbona unalazimisha aonekane mnyama katikati kafanya vizuri?
Utapasuka. Ya shaka utapasuka.
Guantanamo.
Kaka, ili timu
Usikulazimishi.
Nimesema Guantanamo katoka.
yako ionekane imetoka, shinda. Ni ushindi.
Wewe vipi baba?
Sare kwa Simba ushindi.
Taratibu jamani, taratibu bwana.
Wanasema kama leo kuna namna timu yao imemprove.
Nini?
Simba.
Wanasema leo Simba kuna namna imemprove kucheza na nyinyi. Namna ambavyo mmetazama.
Shekhe, nyinyi hamjui.
Naam. Ndio.
Mimi nawaambieni kwenye mifumo ya mpira kuna muda mwalimu anakugea mpira ucheze mpinzani, anakusubiri ufanye makosa ili akuadhibu. Sisi tumewapa mpira Simba leo, tumewapa. Sio kwamba wao wameamua kucheza dhidi yetu. Sisi tumewapa tuwaeke kwenye mtego.
Ndio haujawahi kusema
Hawajanasa kwenye mtego wetu. Yaani hawajanasa kwenye mtego wetu. Kwa sababu kama ni counter attack, tumepata ya Dube, tumepata ya nani ya Okero, tumepata counter attack kama 2 3 za kuwafunga wale mabwana.
kama
Umemsikia David eti mwezi mtukufu useme kweli.
Tumemenya pale kwenye goli lao.
Sasa kuzidiwa ndio nini? Tumezidiwa nini?
Sema wewe ukweli.
Watu waambie tumezidiwa nini?
Sema wewe ukweli.
David Pasco. Tuambie kwa tumezidiwa nini?
Sema wewe ukweli.
Sasa nikiongea mtakataa.
Ongea, simaiki hapa, ongea ukweli
Ah, ongea nini?
Yaani
wewe.
Ongea ukweli tukusikie.
Tukuelewe. Yaani wewe kama unajua kweli mpira,
David Pasco, ongea.
sawa.
nitakuona chizi mbele ya maiki hizi,
Ongea tukusikie.
Yaani ngoja.
mtu anaongoza ligi.
Sasa mbona unanipokea?
Mchambuzi.
Haya chambua, haya chambua, mwacha chambua.
Ah, chambua tuone. Chambua tuone.
Yaani of course Yanga wame maintain point.
Ehe.
Kwani lazima uanze na of course, anza kawaida, usianze na of course.
Usinipangie vitu vya kuongea.
Ah, na usianze kuchambuza,
Haya basi
Haya chambua.
anza usianze of course.
tuongee.
Chambua.
Mwacha ongee football.
Chambua.
Chambua.
Football.
Yaani kwa namna ambavyo mimi niwatazama leo Young Africans.
Wewe umeangalia mechi tu dakika 90.
Dakika 90 of course nimeangalia mahitaji ya timu.
Mahitaji ya timu. Yanga anahitaji nini kwenye hii ligi msimu huu?
Yanga anahitaji usinipa.
Sasa mimi nikupanga nini si hapo?
Sasa si unaambia ukweli?
Wewe mbona ulikuwa unaniuliza mimi maswali?
Mwisho wa msimu anaangaliwa bingwa.
Lete. Lete, mimi ndio mwandishi, lete.
Mwisho wa siku anaangalia bingwa.
Yanga mahitaji yake nini?
Haangalii mtu mahitaji yake ya sare.
Tulia mdogo wangu, tulia, tulia.
Haangalii Liomba kafanya nini?
Tulia.
Anaangalia bingwa David Pasco.
Basi
Nenda kawaeleze.
David Pasco.
Nenda kawaambie
naombeni flow.
Kumau, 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 subiri.
ukweli. Twende.
Ndugu waandishi wa habari na watazamaji.
Usiondoke David Pasco, usiondoke.
Wewe ulikuwa unanioji vizuri tu. Kiboli. Naomba uongee mpira. Hataki ushabiki. Mahitaji ya Yanga ya msimu huu kwenye ligi kuu na mahitaji ya Simba.
Ngwana mimi
Kwa mchezo ulivyo dakika 90 ulivyoziona, nani amefanikiwa kupata kitu muhimu ambacho kwenye huu mchezo wa dakika 90 baada ya kumalizika? Aliyefanikiwa kwenye mchezo.
aliyofanikiwa ni Yanga.
Aliyefanikiwa?
Aliyofanikiwa ni Yanga.
Aha.
Yanga amefanikiwa kwa sababu ameongeza gap. Yanga alikuwa anahitaji point 3 ili afikishe 8. Lakini ame maintain, ameweza kuchukua point 1 ambayo ni muhimu zaidi kwake. Na ndio maana hata man of the match amekuwa Djigui
Djigui
Jiji Diarra.
Diarra.
Diarra, sawa.
Lazima wape makofi. Lakini ukiangalia kimbinu, Young Africans leo walikuwa wako down.
Kivipi?
Walikuwa down kwa sababu mipira ilikuwa imfikii vizuri leo Depu ambaye mimi nilishasema Depu ni Haaland. Kwenye ligi yetu Depu ndio striker bora kwa sasa. Nimehojiwa mara kadhaa, nimekuwa nikisema hivyo. Lakini alikuwa afikishiwi mipira kwa njia nzuri kwa sababu mara nyingi mipira yote ilikuwa inaishia katikati.
Mwalimu alikuja na mfumo wa aina gani mpaka mipira kwa
Na mwalimu alikuja na viungo watano leo na wote walikuwa wanakaba zaidi, lakini ukiangalia alihitajika Pacome ambaye ni mlainishaji, hakuwepo, ni majeruhi, iko wazi.
ambaye ni majeruhi.
Lakini amekuja kuingia Allan Okello ambaye nikajua labda pengine atakuja kuswitch na kumpa mipira, bado akawa yuko bado down na pressure na dabi. Lakini Depo ametoka kwa sababu hakuweza kupatiwa stahiki zake uwanjani. Lakini ukiangalia leo hii Young Africans kwenye final third ndiko sehemu ambako kuna wajibu zaidi, kwa sababu ameshindwa kufunga magoli na ameshindwa kufanya chochote.
Sahihi.
Lakini Simba Sports Club watajilaumu wao wenyewe kwa sababu kuna nafasi ambazo walizipata wakashindwa kuzitumia.
Godi utanikuta chini huko.
Papara zilikuwa nyingi, na of course kipindi cha kwanza Simba mara nyingi mnawapa mpira wacheze wao, lakini kwenda kuamua sasa matokeo huwa kwao ndio inakuwa mtihani. Lakini kwenye kukamata mpira ukienda kuangalia kwenye ball possession Simba wamewakamata leo, kupiga key passes Simba wamewakamata, kucheza ndani ya box Simba wameingia mara nyingi zaidi kuliko ninyi. Lakini mwisho wa siku tunaangalia nani mwenye advantage zaidi, ni Young Africans.
Final product. Yes. Final product ni
Yanga ana faida kwa sababu amemfunga sita mara sita mfululizo.
Umeona uchambuzi huo?
Si ni kweli?
Kumbe unajua
kumbe
Mara sita
kwa nini
unajua
mfululizo. Ngoja basi
unatagamia uso.
nafasi, msamehe,
nimalize.
Kumbe unajua kwa nini unatagamia uso.
msamehe.
Mara sita, mara sita mfululizo. Kwa hiyo leo bado hajafunga.
Kwa hiyo uso unajua. Leo mbona anachambua vizuri?
Yaani mpaka sasa hivi, sikiliza, mpaka sasa hivi Simba bado hajafuta uteja wake kwa Young Africans.
Wewe
Basi.
Sawa sawa.
Viwango vya wachezaji wao hujachambua.
Simba viwango vya nani? Wa Simba.
Hauna ugodi ya godi.
Wa Simba au vya Godi?
Chambue tu awe huru.
Kwa upande wa Young Africans. Yanga viwango leo kwa upande wa Young Africans, kwangu mimi mchezaji aliyofanya vizuri ni beki yao imefanya vizuri. Of course ukiangalia Job ametolewa, lakini Baka alibidi achukue majukumu, kafanyiwa
Fanywa faulo mbaya sana Jobu leo.
Shukrani sana Godi, shukrani sana.
nimalize.
Asante.